Maisha yangu sifuri, kula kwangu kwa ngama, natamani vizuri, ila dhiki imeniandama. Hivi unanipenda kweli? Mwenzio nanga imeshazama, naogopa matapeli wasikulubuni kwa lifti za hama. Maisha yangu tololi, tairi imeshakwama, kama unanipenda kweli.
Alaikum shehe.
Salamu alaikum unampa nani? Salamu alaikum ya nini? Chana mimi wewe mnafiki wewe.
Kuna nini tena rafiki yangu Ng'ombo?
Kuna nini hujui? Sikiliza Sangilo. Yaani katika watu ambao nilikuwa na waheshimu wewe namba moja. Yaani nilikuwa nakuheshimu sana ila heshima yote imekwisha.
Kivipi sasa? Unaniambia una heshima, heshima imevunjikaje mimi na wewe?
Ngoja rafiki yangu. Yaani wewe nimekupa pesa. Kwa shilingi 100,000 ili upeleke posa.
Ndio.
Eh? Mshenga gani wewe? Umeenda kupeleka shilingi 4,000 kule maana yako nini?
4,000?
4,000 unajua hujui?
Nimepeleka 100,000 kule.
Oya sikiza, sikiza Sangilo.
Mimi nimepeleka.
Sikiza wewe.
Ah ah.
Oya Sangilo sikiliza mwanangu.
Yamefikia hivi.
Mimi nimeumia. Mimi nimeumia zaidi ya kuumia. Wewe mpumbavu nini wewe? Sikiza mwanangu. Wewe. Kitu ambacho umekifanya ni muumizo sana ya. Nilikuamini sana mwanangu, lakini umeenda kunifanya kitu ambacho sicho. Wewe vipi babu?
Lakini Ng'ombo, nimekuambia nimetoa kila kitu kule, yani Ng'ombo.
Nikwambie kitu. Wewe ngoja. Sikiliza mwanangu. Kwa ulichonifanyia mimi, sawa. Fresh, wewe unaona sawa. Sikia. Naomba simu yangu. Yaani nije simu yangu, sitaki undugu, sitaki urafiki na wewe.
Ah, Ng'ombo bwana.
Nije simu yangu.
Serious.
Oya. Oya, nimeshakwambia mwanangu. Wewe usirudi tena mwanangu.
Acha masiala bwana Ng'ombo. Serious.
Nipe simu yangu babu. Nipe simu yangu. Kila mtu aishi maisha yake, kila mtu aishi maisha yake fresh tu, fresh.
Kwani Ng'ombo vipi? Au sio? Au sio? Ah?
Nije simu.
Unachukua simu yako au sio?
Nije simu mwanangu.
Haina shida mwanangu. Wewe si umeamua? Kwani kupe kweli?
Oya nije simu yangu usini. Wewe mimi mind ujue mwanangu, sina masiala ujue.
Shika mwanangu.
Alafu sikiliza mwanangu, utakapoiona sura hii popote pale, utakapoiona sura hiyo popote pale, jua mimi sio rafiki yako, mimi ni adui.
Haina shida. Au sio? Ah.
Chana mimi wewe.
Nai, hebu futa machozi kwanza mwanangu. Basi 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 basi, nyamaza binti yangu. Hebu Nai, hebu acha kulia mwanangu. Eh? Acha kulia kwanza. Umeshaacha kulia. Nai kwa hivi. Kuna nyongeza na wewe. Mimi sina nia mbaya na wewe. Sina mbaya, yani sina nia mbaya kabisa na wewe. Sawa? Alafu huyu Ng'ombo sio mwanaume sahihi. Kweli nakwambia mwanangu, mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Mimi najua kila kitu, mwanaume sahihi yukoje najua, mwanaume ambaye sio sahihi yukoje najua. Naomba nirudie tena, Ng'ombo sio mwanaume sahihi kwako, utapata shida sana mama. Kwa hiyo naomba leo machozi ambayo yanakutoka leo yawe mwanzo na mwisho, usitoe machozi kwa ajili ya Ng'ombo.
Yaani mama, mimi naumia sababu tulipanga mambo mengi sana mazuri, alafu leo aje kuniletea posa 4,000.
Pole basi, nyamaza, nyamaza, pole pole sana. Sikiliza kwanza nikwambie, ila wewe usikuumize sana, sawa? Usikuumize sana. Ameshajionyesha rangi yake sahihi, kama yeye ana rangi gani. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo wewe acha kila kitu, punguza pressure, sawa? Twende ukapumzike mwanangu, utapata mwanaume sahihi. Tena binti yangu wewe ni mzuri, mzuri mara mzuri, yaani mzuri mzuri tena, umenielewa?
Nimekusomesha vizuri, nimekulea vizuri, hauna tatizo lolote. Huwezi kukosa mume. Sawa mwanangu? Haya.
Naye.
Ona umenipeperushia ndege wangu,
Ni sehemu nzuri sana.
umenipeperushia mwanamke wa ndoto zangu.
Hivi hapo ushawahi kuja mara ngapi?
Oh. Hapo huwa ananiletaga mama. Nanunulia vizawadi vidogo vidogo kama ice cream, biskuti. So nimetokea kupapenda sana, ndio maana hata mazungumzo yetu nimeona tuje tufanyie hapa.
Ni sehemu nzuri. Unajua naye unanikumbusha mbali sana. Unajua mimi na wewe kiukweli tumetoka mbali sana. Toka muda mrefu shuleni, mimi niko darasa la juu na wewe uko darasa la chini, na tulikuwa wapenzi na mpaka sasa hivi bado tuko pamoja. Kulikuwa na vingi sana pale shuleni. Tulikuwa na mahusiano tena zaidi ya kweli, lakini yote yamevunjika, lakini kwetu pamoja.
Ni hivyo tu, mambo yanabadilika. Pia Ng'ombe, mimi na jambo moja kwako.
Ongea, ongea.
Kutokana na mahusiano yetu yalivyodumu kwa muda mrefu, kwa sasa naona tuwe tu, yaani lengo moja, tuwe pamoja. Unaonaje nikaja nyumbani kukuposa, baadaye uje unioe, uwe mke, uwe mume niwe mke?
Nakupenda sana. Yaani hili swala nimelisubiri kwa muda mrefu sana, na nilitamani kuambia mimi mwenyewe, lakini madam wewe umeniambia, usijali, mimi niko tayari, niko tayari kabisa kabisa, na hivi karibuni nitamtafuta mshenga aje kutoa posa kwetu, ili haya mambo tunabana yaishe.
Kweli nitafurahi sana.
Ona umenipeperushia ndege wangu, umenipeperushia mwanamke wa ndoto zangu.
Ile swala ambalo tuliongea kuhusiana na Nai.
Umechukua maamuzi sahihi sasa ndugu yangu.
Lile swala bwana, sasa niko serious na nataka kuoa.
Yes.
Kwa hiyo na wewe ndio nimekuchagua uwe mshenga wangu.
Mimi huyo.
Wewe ndio mshenga wangu.
Safi sana, safi sana kijana. Karibu kudiwaje, acha uwambe ubachela ndugu yangu.
Wewe ni ndugu yangu, wewe ni brother pia. Kwa hiyo nataka nafurahi sana napoona wewe na familia yako na shemeji, unapikiwa, vitu kama hivyo.
Yes.
Kuonyesha userious wa hili jambo, nimekuja kabisa na kila kitu.
Kweli ndugu yangu?
Kila kitu nacho. Kila kitu nacho.
Kweli uko serious. Ha?
Hii hapa ni shilingi 100,000 hesabu kwanza.
Safi sana ndugu yangu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hii bana hii 9.
Hii hapa ya 10. Alafu sasa hii 10,000 hii ni ya kwako.
Hii yangu mimi kama mshenga mshenga kama mshenga.
Mshenga. Yaani mshenga una baya.
Safi sana, safi sana ndugu yangu.
Yaani hiyo ya kwako. Kwa hiyo hiyo ya maji ya kwako.
Hii ya maji. Nashukuru sana.
Kwa hiyo hii pesa mimi naamini. Nakuamini sana na naamini itafika.
Hili limeisha. Yaani hili limeisha. Sema tayari nishaoa. Yaani Hapo umefika.
Mshenga. Basi haina shida, basi kikubwa hapa ni tuweke tuhifadhi kabisa moja kwa moja muda wote tukiwepo.
Ndugu yangu kweli umekuwa.
Kawaida kabisa.
Tumecheza muda mrefu sana. Yaani muda mrefu sana.
Yaani saizi mambo yote yanaenda kukamilika.
Nashukuru kwa kuniarifu kaka.
Kwa hiyo mzigo kamili ni huu hapa, shilingi 100,000.
Sasa iko hivi. Kwanza huyo aliyokutuma hiyo kazi ya ushenga hana nafasi ya kumuoa binti yangu. Jambo la kwanza hilo ulijue.
Kwa nini mama?
Kwa nini mimi ndo najua? Kwa sababu yaani namuona tu huyo ng'ombe, namuona siku zote, hawezi yani ile nafasi ya kwamba atamtafutia mwanangu ugali akala akashiba, akamtafutia sabuni akafua akang'aa akatakata, akatafuta mafuta. Hiyo yote mimi naona kama wewe hakuhusu. Ila ujue ni hivyo, ng'ombe hamfai mwanangu, na nilichokifanya, maana sitaki mimi kupoteza sana muda. Nimetoa kile kiasi cha pesa.
Wewe mama nai wewe. Ah, kumbe upo hapa. Hivi wewe mama wewe, mimi nimekukosea nini maskini ya Mungu? Yaani mama unanichukia. Yaani unafikiri kuna kitu ambacho
Wewe tena kelele. Mlango ulioingilia unataka utokee huo huo. Hivi wewe una shida gani na mimi?
yaani mimi hapa leo mimi nakwenda kuambia hapa mimi sichoki. Yaani hapa sichoki mpaka kieleweke. Yaani haiwezekani mimi unanichukia bila sababu yoyote. Yaani kwa nini nimekukosea nini? Kipi kikubwa ambacho mimi nimekukosea? Kisa umaskini wangu? Kisa nini?
Kumbe unajua. Kumbe unajua. Kwa nini unaniuliza uliza? Maswali yanahusikana nini? Tena ukome.
Mama,
Mlango huu marufuku usikanyage tena.
afadhali mke wangu umekuja. Yaani afadhali mke wangu umekuja. Yaani mimi wewe ndio furaha yangu mimi. Lakini huyu mama ndio anasababisha mimi na wewe tusiwe pamoja. Yaani huyu mama ananichukia mimi.
Kwani mama kuna nini?
Tokea kwa sababu ya mama yako.
Si unamuona huyo taka, si unaona hii takataka hii? Umemuona huyu? Ndo kila siku nilikuwa nakataa hivi vitu, nilikuwa sitaki kabisa kuviona hivi nyumbani kwangu.
Mimi nawaheshimu sana. Tena nawaheshimu sana sana sana.
Sikiza ng'ombe, sikiza ng'ombe. Kwanza tambua uko nyumba za watu. Alafu naomba tuondoke.
Nisikilize. Huyu mama ndio ambaye amefanya mimi. Amechukua ile mshenga, amehela amechukua huyu mama huyu.
Ng'ombe.
Yaani mambo ya mshenga yote. Mama, nina voice note yako.
Ng'ombe.
Yaani wewe unaonekana kabisa wewe ndio umefanya kila kitu hapa. Na ushahidi nao. Haya, sikilizeni.
Sasa iko hivi. Kwanza huyo aliyokutuma hiyo kazi ya ushenga hana nafasi ya kumuoa binti yangu. Jambo la kwanza hilo ulijue.
Kwa nini mama?
Kwa nini mimi ndo najua? Kwa sababu yaani namuona tu huyo ng'ombe, namuona siku zote, hawezi yani ile nafasi ya kwamba atamtafutia mwanangu ugali akala akashiba, akamtafutia sabuni akafua akang'aa akatakata, akatafuta mafuta. Hiyo yote mimi naona kama wewe hakuhusu.
Umenipendea nini? Oh. Umenipendea nini? Hey, umenipendea nini? Oh. Umenipendea nini? Hey. Miali yangu mgogoro, we mwenyewe si unaiona, Chumbani sina godoro, nalalia mkeka wa kushona, nashindia kipolo kichobaki usiku wa jana. Hiyo ndo yangu kasoro, ninakueleza mapema, mfukoni mimi sina visenti vya kununua vijola kwa siku.
Ah, Ng'ombo. Hivi mwanangu unanitafuta nini mimi? Eh? Ni kitu gani hasa ambacho unatafuta katika maisha yangu mimi? Hivi mimi na watu tumeshamalizana?
Sikiliza rafiki yangu. Mimi nimekuja na jambo langu mwenzako.
Jambo lako mimi linanihusu nini ndugu yangu? Linanihusu nini mimi? Sikia. Mimi na wewe tumeshamalizana. Yaani hakuna kitu ambacho unanidai, mimi hakuna kitu ambacho nakudai. Wewe ishi maisha yako na mimi niishi maisha yangu. Hivi kitu gani unanitafuta wewe?
Naomba nisikilize rafiki yangu. Mimi nimekuja na shida na wewe.
Oya sikia, mimi sio rafiki yako. Wewe sio rafiki yako kabisa wewe, umeelewa?
Sawa, mimi sio rafiki yako ila nina ujumbe familia naye.
Oya sikia. Sikia mwanangu. Kitu ambacho mimi umenifanyia inatosha. Yaani inatosha kabisa. Sitaki kitu chochote kingine. Kwani shida nini?
Wewe unanisikiliza unisikilize?
Oya sikia. Mimi nakusikiliza. Lakini ukileta mada yoyote ile ambayo haieleweki, oya mwanangu wewe, mimi nakung'oa meno leo hii. Yaani mimi nakung'oa meno leo. Yaani hapa hapa.
Haina shida. Sasa sikiliza rafiki yangu. Punguza jazba rafiki yangu. Maana mimi nimekuja. Familia naye iliniita. Katika kuniita wakanipa maelezo nije kukuambia. Na katika maelezo yenyewe kwamba wale wazazi wamekubali wewe muoe naye. Sawa rafiki yangu. Katika kumuoa wamesema
Oya ngoja kwanza. Ngoja. Sijakusikia vizuri unasema?
wale washaondoa utofauti wako na wewe wanahitaji umuoe naye. Alafu
Oya ngoja kwanza. Unajua sijakuelewa vizuri. Ina maana unachokiongea unamaanisha au kwa kuwa ndio mshenga wa mchongo? Kila kitu unakuja kujacho hapa cha mchongo mchongo tu. Wewe usiniulize mkenge ujue.
hamna rafiki yangu, hili ni jambo la serious kabisa. Na hayo maneno ninayokuambia hapa yote ndio ya ukweli walioelekeza wazazi wake naye.
Ina maana wewe ulienda kwa kina naye.
So nilienda, niliitwa. Katika kuitwa ndo wakanielekeza hivyo kwamba nije kwako nikuelekeze ndugu yangu kwamba wale wako tayari wewe umuoe naye. Wameshaondoa tofauti zao. Sawa? Wanachohitaji kwamba wewe kama utakuwepo na hela kidogo kwa kuongezea pale ile ile hela ya barua. Wanachotaka wao ubani tu upite ndugu yangu uoe. Ile ni jambo la heri. Ndio maana nimekuja rafiki yangu. Kama utachagua mimi niwe mshenga wako vile au utanitafuta mwingine, hiyo haina shida, ila ndio hilo tu rafiki yangu.
Ah, ngoja kwanza. Unajua bado nilikuwa sijaelewa bado.
Punguza kwanza nani pressure.
Ina maana naye atakuwa bado ni mke wangu.
Hai, nimeshaisha. Yaani hilo nakwambia ndugu yangu lishaisha. Yaani naye inawezekana nikatoka mimi na yeye akafika, au utaenda wewe, utaitwa na wewe. Hilo halina shida rafiki yangu.
Halo. Oya, ujue mshenga wa mchongo ujue wewe. Yaani bora uniambie kitu ambacho kiko serious mshenga, usiniambie habari za oya mshenga. Una uhakika unachokiongea?
Sasa ndugu yangu, usichoniamini kipi rafiki yangu?
Ah, ndugu yangu wewe. Ah.
Hili swala safi kabisa.
Unajua wewe mimi ni ndugu yangu. Tukiachana na urafiki ambao tulikuwa nao, ni ndugu yangu. Na tumefanya mengi sana. Nikashangaa rafiki yangu ghafla umenibadilika, umenigeuka mshenga wangu. Ni kwa sababu sijui ya tamaa ya pesa. Yaani vitu vidogo vidogo hivi vinaenda kuvunja undugu. Kwa nini ndugu yangu?
Ndugu yangu, mimi sijataka kukusaliti. Ila tufanye yale yashapita. Hakuna binadamu wote asiyekuwa na mapungufu. Naomba yale yameisha, tulisimamie hili lijalo, kila kitu kitaisha, mambo yatakuwa bie. Au sio?
Ah, mimi nikushukuru sana.
Haina noma rafiki yangu.
Kwa hiyo tutakutafuta.
Haina shida.
Haina shida.
Poa, umeshakuwa wewe.
Yeah! Nai! Ah, my love.
Umenipendea nini? Oh, umenipendea nini? Hey, umenipendea nini? Oh, umenipendea nini? Hey, miali yangu mgogoro, we mwenyewe si unaiona, chumbani sina godoro, nalalia mkeka wa kushona, nashindia kipolo.